Mimi naitwa Jameson Kiza Kibangara. Nimekuwa na changamoto ya jicho la kushoto ili hapa tangu mwezi wa 7 mwaka jana 2024. Sasa mwaka huu nikaona nichukue hatua kwenda kulifanyia ukarabati kwa wataalamu. Kwa hiyo nikapewa kitanda baada ya mchakato mingine ya kawaida ya hospitalini, na jana nikafanyia operation. Sasa hivi umeondoa bandage, ninaanza kuona vizuri kuliko ilivyokuwa kwa mwaka mmoja uliopita. Kwanza kitu ambacho nashukuru hospitality, karibisho, caring, huduma zote kwa ujumla, usafi. Yaani kila mfanyakazi ambaye nimemwona hapa utafikiri tulikuwa tunafahamiana, ucheshi. Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao wamenihudumia, na shukrani zangu za kwanza zianze na Dr. Digna ambaye alikuja pia kuniona kwenye foreign, akani interview, baadaye akanikabidhi kwa daktari mmoja anaitwa Mshangira ambaye alinifanyia operation. Kwa kweli alikuwa yani alifanya friendly, rafiki kabisa, na katika kuwasiliana akaniuliza, wewe mbona sikukuona lakini nimekuta jina langu? Nikasema labda aliyekurecommend nihudumie ni Dr. Digna. Kwa hiyo nikawa nimefurahi na mpaka sasa nimechukua namba za Dr. Mshangira ili for any incidents tuweze kuwasiliana kwa ushauri na recommendation pia, mtu akitaka kuja na muaddress kwake. Mi kwanza napenda kujisomea vitabu mbalimbali, Biblia, sababu naona kila wakati nataka kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo kutokana na jinsi nilivyoona huduma na kwamba kumbe hospitali zetu zina vifaa na wataalamu wa kutosha, nadhani watu wasiogope kufika hospitalini kwa ajili ya kupata huduma zote zinazotakiwa. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nina recommend watu wasiogope kwenda kufanyia vipimo na ili kugundua changamoto waweze kusaidiwa. Mimi sasa hivi naona, na kwa sababu ameondoa bandage sasa hivi nadhani nitaendelea kuona vizuri zaidi. Na lengo la kuja ni kwa sababu nataka kusoma zaidi, hasa masters ya theology, ili kwa sababu mimi sasa hivi ni mchungaji. Kwa hiyo siwezi kufundisha watu bila kusoma. Ikiwa nisome kwanza nibukue, ili ninapowapelekea watu napeleke kitu ambacho kimekamilika. Mimi ni Mkristo, najua ushirikina upo. Ushirikina unahusisha shetani na binadamu, lakini yupo Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hao wote wawili. Na Mungu kupitia wataalamu ambao amewaumba kwa hapa akili, anaweza kufanya kazi kwa niaba ya Mungu na kazi kaenda vizuri. Kwa hiyo watu wasiogope kuona wataalamu, ile ni akili ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo sio na wasiwasi.